Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watukufu wa Kiislamu, katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume yuwawaeleza watu saba ambao hawa watu saba watafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia Mtume sallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu sampuli saba, watu hawa sampuli saba, yudhilluhumullahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kuwafinika chini ya kivuli chake. Yauma la dhilla, siku ambayo kwamba hakuna jinsi ya kivuli chochote, siku ya Kiyama ambayo haina jinsi ya kivuli chochote, illa dhilluhu, isipokuwa kivuli siku hiyo kitakuwa ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hatujawataja hawa watu saba, ndugu zangu wa Kiislamu, je, waijua siku ya Kiyama wewe? Waijua siku ya mwisho wewe? Waijua siku ambayo kwamba watu watakusanywa wewe? Kwa hakika ni siku ambayo hata ukiangalia Qur'ani ayat nyingi utakuta imeisifu siku hii ya Kiyama kuwa ni siku nzito sana. Soma sura zote zilizoeleza siku ya Kiyama, utaona uzito wa siku ya Kiyama. Ukizisoma zote sura zote utaona ule uzito wa siku ya Kiyama. Kwa hakika ni siku nzito sana, siku ambayo kwamba si siku ya mchezo mchezo, si siku ambayo wewe utaifikiria uione nyepesi tu. Kwa hakika ni siku nzito. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, yauma tadhhal kullu murdi'atin amma arda'at, siku ambayo kwamba tadhhal kullu murdi'a, siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu aielezea hii siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba kila mwenye kusondesha, mwenye kunyonyesha atakiacha kile anachokinyonyesha. Mtoto wako umemzaa, mtoto wako ambaye ni mdogo mchanga, siku ya Kiyama itakapokuwa imefika ile siku ya Kiyama, parapanda limepigwa, watu waenda katika mahshar, kila mwenye kusondesha atakiacha kile anachokisondesha. Wewe wanyonyesha, utamuacha unayemnyonyesha, hutomjali. Yauma tadhhal kullu murdi'atin amma arda'at, siku ambayo kwamba kila mwenye kunyonyesha atakiacha kile anachokinyonyesha. Watadau kullu dhatin hamlin hamlaha, na kila ambaye kwamba ana mimba ataizaa mimba yake. Una mimba ya miezi 3, una mimba ya miezi 4, una mimba ya miezi 5, siku ya kuzaa bado haijakamilika. Na sisi twajua siku ambayo imezoeleka mtu mwanamke azae ni miezi 9, lakini kwa sababu ya siku ya Kiyama, uzito wake, uchungu wake, shida zake, siku hiyo mwanamke mwenye mimba ya miezi 2, mwanamke mwenye mimba ya miezi 3, mwanamke mwenye mimba ya miezi 4, miezi 5, ataizaa mimba yake. Watalau kullu dhatin hamlin hamlaha, na siku hiyo, siku ya Kiyama, kila mwenye mimba ataizaa mimba yake. Wataran nasa sukara. Angalia Mwenyezi Mungu anavyosema kueleza tu shida na uzito na ugumu wa siku ya Kiyama. Wataran nasa sukara, na utawaona watu kama walevi, kama waliokunywa mvinyo. Wataran nasa sukara, utaona watu wamelewa. Wama hum bisukara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema na hawakulewa. Sio kwamba watu ni walevi, waona watu wajiangukia angukia ovyo, watu akili zimewapotea.
Si kwamba ni walevi, walakinna adhaba Allahi shadid, lakini adhabu za Mwenyezi Mungu ni kali siku hiyo, siku ya Kiyama, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Kwa hiyo tunapokuwa twahitaja siku ya Kiyama, hatuhitaji siku kama siku hizi zetu tunazoishi. Twahitaja siku ambayo kwamba ni ngumu na ni nzito sana, siku ambayo kwamba jicho lako halijashuhudia, akili yako haijafikiria, wewe hujawahi kuwaza kabisa siku hiyo. Siku nzito sana, siku ngumu sana. Siku hii ambayo ni siku nzito, ambayo ni siku ngumu, ambayo ni siku imeelezwa kama tulivyoeleza, tena tumeieleza kwa uchache, lakini ni siku ambayo kwa hakika imeelezwa kwa upana sana, namna siku hii ilivyo kubwa na ilivyo nzito na ilivyo na inavyotisha siku hii. Sasa siku hii ni ambayo tuelezea siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sab'atun, kuna watu saba hao, yudhilluhumullahu, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu. Hawa watu saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shida zote za siku ya Kiyama, ambao jua hili ambalo twaliona, jua hili twaliona liko juu, na wakati mwingine twalalamika jua kali, joto, jua limekuwa kali, twalalamika, lakini ile jua litaletwa kwenye utosi hapa karibu na utosi. Likiwa liko kule tunakoliona jua hilo, twaliona la choma, twaliona jua hilo kule liliko, twaliona ni kali sana. Sasa kadiria wewe, lile jua limeletwa karibu na utosi, litakuwa la choma kiasi gani jua hilo? Siku ambayo jua lake, alafu ardhi itabadilishwa, si ardhi yetu tunayokanyaga, ni ardhi ya shaba. Ardhi itakuwa ni ardhi ya shaba, wakanyaga ardhi ya shaba, alafu jua limeletwa karibu na utosi. Hiyo ardhi ya shaba ikipata jua inakuwaje ukali wake? Alafu jua liko karibu na utosi hapa, kwa hakika jua lake litakuwa la choma hata zaidi ya huu moto ambao sisi tunatumia hapa duniani kupikia, likiwa liko karibu na utosi itakuwa la choma sana siku hiyo. Siku jua ni kali. Hadithi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuna watu saba. Sasa hao watu saba hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafinika chini ya kivuli chake siku ambayo kwamba haina kivuli isipokuwa kivuli ni cha Allah Jalla Jalaluhu. Twamuomba Mwenyezi Mungu miongoni mwa hao watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe sisi ni miongoni mwa hao watu saba. Lakini mtu wa kwanza Mtume swalla sallam akamweleza, na leo tutamgusia mtu wa kwanza, tutamueleza mtu wa kwanza. Mtume swalla sallam asema mtu wa kwanza al-imamu al-adil, kiongozi ambaye kwamba ni muadilifu, kiongozi mwenye adala. Tunapozungumzia kiongozi hatukusudii rais peke yake. Tunapozungumzia kiongozi hatukusudii wafalme peke yake. Al-imamu al-adil, kiongozi muadilifu, imamu muadilifu. Kiongozi ima atakuwa ni baba nyumbani kwake, kiongozi ima atakuwa ni imamu msikitini, kiongozi ima atakuwa ni kadhi mwenye kuhukumu, mwenye kuozesha. Kiongozi yoyote ambaye kwamba ametawalishwa akaekwa yeye ni kiongozi katika jamaa zake au katika wafanyikazi au katika watu wowote, wewe ukawekwa kuwa ndio kiongozi wa hiyo jamii, ndio kiongozi wa hao watu, ndio kiongozi wa hiyo nchi. Kwa hiyo al-imamu al-adil, kiongozi wewe ukawa una sifa ya uadilifu, mambo yako wayapeleka kiuadilifu, huna ubaguzi, haupeleki mambo yako kidhulma, hauhukumu kihawa ya nafsi zako, ya nafsi yako. Unapohukumu, unapoweka mambo sawa, unaweka mambo sawa kiuadilifu. Wewe kiongozi, wewe unakuwa ni kiongozi muadilifu. Al-imamu al-adil, kiongozi muadilifu. Kiongozi huyo atakwenda kuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani yatuambia nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kuwaambia mitume wake, asema laqad arsalna rusulana bilbayinati, Hakika mitume wetu hawa tuliowatumiliza kwa ajili ya kuja kuongoza, wao ni viongozi, lakini katika kuongoza kwao tumewatumiliza bilbayinati, tumewatumiliza mitume wetu kwa hoja za wazi, kwa ayati, kwa hoja za wazi. Wa anzalna maahumul kitaba, na tukateremsha pamoja na wao, tukawateremshia kitabu cha kuweza kuongoza wale jamii ama kuongoza ile kaumu ama kuongoza watu kwa jumla, watu wote. Walmizan, na pia vile vile tukawateremshia mizani, mizani ya usawa. Walmizani, kwa ajili gani tukawateremshia kitabu? Kwanza albayinati, kisha wa alkitab, kitabu, kisha walmizan, na tukateremsha mizani. Mizani tunajua ni ya kulingamanisha mambo ama ya kuweka mambo sawa, mizani. Tukawateremshia vitu hivyo vitatu. Kwa ajili gani tukateremsha vitu vitatu? Liyaquma nnasu bilqisti, ili watu wapate kusimama na usawa ama na uadilifu, watu wapate kufanya uadilifu. Qur'ani yatuambia katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaamrisha nyinyi an tu'addu al-amanati, mutekeleze amana za watu, murejeshe amana za watu, muweke sawa amana za watu. Ila ahliha, muzirejeshe kwa watu wake, muweke mambo sawa kwa watu wake. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia wa idha hakamtum, na zama mtakapokuwa mwahukumu, mwawahukumu watu, umeletewa watu wawili uwahukumu, au wahukumu katika matatizo ya jamii, watakauweke watu mambo sawa. Asema wa idha hakamtum, na mnapokuwa mwahukumu, baina nnasi, mnapowahukumu watu, antahkumu bil adli, muhukumu kwa uadilifu. Mkiwa mwahukumu, muhukumu kwa uadilifu, muwe waadilifu. Kwa hiyo al-imamu al-adil, kiongozi mwadilifu, mwenye kuhukumu kwa uadilifu, mwenye kusuluhisha kwa uadilifu, mwenye kupea haki, kuwapa watu haki kwa uadilifu. Na al-adala ina anwaa, sampuli nyingi. Kuna al-adalatu al-iqtisadiya, al-adalatu al-iqtisadiya, kuna al-adalatu al-ijtimaiya. Basi zina sampuli al-adala, zina sampuli. Lakini unapokuwa wewe ni kiongozi katika mujtamaa, katika ijtimai ya watu, unapokuwa wewe ni kiongozi, basi kuwa kiongozi mwadilifu. Katika maneno yaliyosemwa na Ibn Taymiyyah, asema Ibn Taymiyyah, inna Allaha yuqimu dawlata al-adila, hakika Mwenyezi Mungu yuko tayari kusimamisha dola ya kiongozi mwadilifu, dola ambayo ina uadilifu, nchi ambayo ina uadilifu. Mwenyezi Mungu yuko tayari kuisimamisha dola hiyo ambayo ina uadilifu. Wa in kanat kafira, hata kama makafiri, yani si Waislamu, makafiri, lakini kwa kuwa ni dola ambayo al-adila, ina uadilifu, dola yafanya mambo kiuadilifu, yapeleka mambo kiuadilifu, Mwenyezi Mungu dola hiyo yuko tayari kuisimamisha hata kama makafiri. Asema wala yuqimu dawlata dhalima, na Mwenyezi Mungu hawezi kuisimamisha dola ambayo ina dhulma ndani yake, inafanya dhulma ndani yake, haina uadilifu katika kuhukumu, katika kupeana mambo, haina uadilifu. Dola hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hako tayari kuisimamisha dola ambayo ina dhulma ndani yake. Wa in kanat muslima, hata kama ni dola ya Waislamu, lakini madam dola hiyo ndani yake ina dhulma, kiongozi wao ni dhalim na dola yenyewe ina dhulma ndani yake, Mungu hako tayari kuisimamisha dola hiyo. Yuko tayari Mwenyezi Mungu kuisimamisha dola hata kama ya makafiri, lakini ndani yake ina uadilifu. Mungu yuko tayari kuisimamisha na kuwa pamoja na dola hiyo, lakini Mwenyezi Mungu hako tayari kuisimamisha dola ambayo kwamba haina uadilifu, ina dhulma, hata kama ya Kiislamu, dola ya Kiislamu, lakini madhalim, madhulumu nyinyi, hamuna uadilifu. Mwenyezi Mungu hako tayari kuisimamisha dola hiyo kabisa. Mwenyezi Mungu hako tayari. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, al-Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu, kiongozi Anapokuwa ni muadilifu siku ya Kiyama, ama watu wanapokuwa ni viongozi, hawa viongozi hawa wamewekwa wenye kuongoza umma, wenye kuongoza watu, wenye kuongoza jamii, wenye kuongoza sehemu fulani, lakini ni waadilifu viongozi hawa. Siku ya Kiyama itakapofika hiyo siku ngumu ambayo tumeielezea, siku yenye shida, siku yenye dhiki, siku jua limeletwa karibu hapa, siku haina kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa viongozi waadilifu wote watakusanywa, watachukuliwa, wawekwe chini ya kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili wewe uwe chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapokuwa ni kiongozi, basi kuwa kiongozi mwadilifu. Hadithi yatuambia sab'atun, watu saba, yudhilluhumullahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafinika chini ya kivuli siku ambayo kwamba haina kivuli isipokuwa kivuli ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu saba watafinikwa chini ya kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mtu wa kwanza ni al-Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu. Insha Allah Ta'ala leo tumemzungumza kiongozi mwadilifu. Insha Allah kesho tutakuja kuendelea na mtu wa pili ambaye kwamba atafinikwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka tuwamalize watu saba. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie khairi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.